Tukitangaza mbashara kutoka jimbo Katoliki la Marsabit. Hii ni shajara ya Radio Jangwani
Pesa ya kaunti inaenda wapi? Kwa sababu kaunti si kama ile ya mbeleni bwana. Tunaumia, wanabiashara wanaumia, hata waajiriwa wenyewe walipu mishahara.
Vijana tunaumia njaa, vijana tunalala, vijana tumeshindwa kuoa, tumeshindwa kulipa rent, kazi hakuna town, handout kila wakati, so hakuna nothing inaendelea kwa hii county.
Mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sitaki fitina tena na Mkenya yeyote. Hata kama ni kulipa madeni tulipe pamoja, kama ni kutafuta ushuru tutafute pamoja. Mimi peke yangu nisiitwe Zakayo, sisi wote tupange mambo ya kutafuta ushuru ya Kenya. Kwa hivyo kila mtu sasa akuje akuwe Zakayo.
tulioipa kipaumbele kwenye shajara ya Radio Jangwani.
Visa vya utapiamlo miongoni mwa watoto vyaongezeka kutoka asilimia 12.9 hadi asilimia 13.5 kaunti ya Marsabit. Wito watolewa kwa jamii ya Marsabit kukumbatia zoezi la upanzi wa miti ili kupambana na kero la mabadiliko ya tabia nchi. Kamati ya bunge ya wasaili walioteuliwa kuwa waziri wa EAC na mwanasheria mkuu. Kimataifa ni kwamba UN yasema kwamba mafuriko Sudan yazuia usambazaji wa misaada. Na kispoti ni kwamba vidosho wa Kenya kuwinda dhahabu telezi ya mita 10,000 Olimpiki usiku wa leo.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Hujambo msikilizaji na karibu kwenye shajara ya Radio Jangwani awamu ya saa 1 jioni. Langu jina John Bosco Nateleng. Visa vya utapiamlo vimetajwa kuongezeka kutoka asilimia 12.9 hadi asilimia 13.5 katika kaunti ya Marsabit. Haya ni huku kukiwa na hofu ya visa hivi kuongezeka hata zaidi kutokana na hofu ya uhaba wa chakula jimboni katika miezi ijayo. Mwanahabari wetu Caroline Waforo anatuarifu zaidi.
Visa vya utapiamlo miongoni mwa watoto vimeongezeka kutoka asilimia 12.9 hadi asilimia 13.5 katika kaunti ya Marsabit. Haya ni kulingana na msimamizi wa lishe bora jimboni Marsabit, David Buke, akizungumza katika mkao uliowaleta pamoja washikadau mbalimbali kuhusu mikakati ya kuimarisha lishe bora jimboni Marsabit. Buke amedokeza kwamba eneo bunge la North Horr linaendelea kuongoza katika visa vya utapiamlo, ikifuatwa ni eneo bunge la Laisamis, maeneo bunge ya Saku na Moyale yakirekodi visa vichache.
Tumepata hali ya utapiamlo imeongezeka kwa kiasi kwa watoto kutokana kwa asilimia 12.9 sasa iko asilimia 13.5. North Horr bado inaongoza kwa nambari ya watoto ambayo wako na utapiamlo ikifuatwa na Laisamis, Saku na Moyale.
Japo kuna ongezeko la visa hivi, Buke amedokeza kwamba visa vimeweza kupungua katika eneo bunge la North Horr kutoka asilimia 22.5 hadi asilimia 21.1. Ametaja ukosefu wa lishe bora kama chanzo kikuu cha utapiamlo.
Yanayoleta hii shida ni mambo ya lishe, chakula ambao watoto wanalishwa haifikishi ile kiwango ambayo inafaa. Asilimia 80 ya watoto wa Marsabit chakula ambayo wanakula haifikii ile kiwango kuweza kusaidia watoto. Hii inaweza letwa kwa sababu ya ukosefu ya chakula na kutojua chakula ambayo ni bora zaidi kwa watoto. Pia inaweza kuwa pia ni mambo ya mila ama wazazi hawalishi watoto mayai, matunda, mboga, dhana kuwa watoto chakula yao ni maziwa.
Na huku kukiwa na hofu ya uhaba wa chakula jimboni Marsabit katika miezi kadhaa ijayo, Buke anahofia kwamba huenda visa vya utapiamlo vikaweza kuongezeka hata zaidi.
Tunaona hali ya malnutrition pia itapigwa pigo zaidi. Projection ambayo tunaona wakati mwezi ujayo, mwezi tatu ujayo, ni mwezi ambao tunafaa kama Washikadau kuangazia zaidi mambo ya afya watoto, mambo ya chakula nyumbani na mambo ya lishe bora kwa ujumla.
Aidha, amedokeza kwamba wameweka mikakati mbalimbali kukabiliana na visa vya utapiamlo jimboni Marsabit.
Kupitia njia ya integrated outreaches, jamii ambao wanaishi mbali na hospitali tunawapelekea afya penye wako hata kama hakuna hospitali. Tunaendelea kufanya active case finding. Ukisha mali tunaona hali ya utapiamlo iko juu, tunaenda kufanya community screening ku identify hao watoto ni kina nani na kuwapatia nutritious food supplement. Tunaendeleza mafundisho katika jamii kupitia community health promoters.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, mimi nafahamika kama Caroline
The issues of deforestation also plays a significant role. Deforestation.
Shukran mwanahabari wetu Caroline Oforo kwa taarifa hiyo. Na tukizamia masuala ya zoezi la upanzi wa miti, ambapo wito umetolewa kwa jamii ya Marsabit kukumbatia zoezi la upanzi wa miti ili kupambana kero la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa shirika la Inua Dada Mashinani Jilo Fugicha, ni kuwa kaunti ya Marsabit ndio imeathirika mno kutokana na hali ya kiangazi ambayo inashuhudiwa hapa jimboni. Akizungumza na Shajara ya Radio Jangwani, Fugicha ametaja kwamba akina mama na wasichana ndio waathirika zaidi, ambapo baadhi ya jamii huwahoza watoto wao ili kuweza kujikimu kimaisha.
The issues of deforestation also plays a significant role. Deforestation exhibits the severity of the droughts and floods, contributing to water scarcity and environmental degradation. This not only affects our daily lives but also interferes social challenges. Therefore, I urge our community to join us in effort to protect our environment. It is crucial that we take collective action to care for our forests and plant trees, even at household levels. Planting trees and maintaining our forest will help mitigate the effect of climate change, increase water availability, and reduce the impact of droughts and floods.
Aidha, Fugicha amewarai washikadau mbalimbali kushirikiana ili kukabiliana na kero hilo. Amekariri kuwa akina mama na watoto wameathirika na ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia ambavyo vimetajwa kuongezeka maradufu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Marsabit County faces significant climate challenges, including prolonged drought and flooding. This condition not only impacts our environment but also affects the daily lives of our communities. We experience recurring drought that deplete water resources and devastates our livestock. As a result, our families face severe poverty and young girls are often married off early to replace the lost livestock during the drought, exhibiting the cycles of early and forced marriages. During drought periods, women and girls are further burdened. The scarcity of water forces them to walk long distance to fetch it, putting them at a risk of gender-based violence.
Na tukiachana hayo ni kwamba kamishina wa kaunti ya Marsabit James Kamau ametoa rai kwa wananchi wa Marsabit waliofanikiwa kuvuna chakula mashambani msimu jana na hata msimu huu kutouza mavuno hayo bali kuhifadhi vyema. Kamishina Kamau akisema na Shajara ofisini mwake amesema kuwa kuna wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya chakula jimboni, kwani mavuno kidogo waliopata watu msimu jana na msimu huu uliopita tayari yamekamilika au yanakaribia kuisha kwa familia nyingi. Amedai kuwa baadhi ya watu wanauza mavuno kidogo waliopata na hivyo kuhatarisha suala nzima la kujitoshelesha kwa chakula. Kwenye suala la usalama barabarani, kwenye suala la usalama barabara kuu ya Marsabit Isiolo, Kamau amekariri kuwa polisi bado wanazidi kushika doria ili kuimarisha usalama wa abiria na wasafirishaji wa bidhaa, kwani barabara hiyo ni muhimu kwa mataifa mengi ya bara Afrika.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na hatua ya wawakilishi wadi katika kaunti ya Meru kumfurusha gavana Kawira Mwangaza kwa mara ya tatu kunazidi kuibua hisia mbalimbali kote nchini, huku viongozi akina mama na wanaharakati wakizidi kukosoa ma MCAs kwa upana. Baadhi ya wakazi wa mji wa Marsabit waliosema nasi wanahisia kuwa gavana Mwangaza anahangaishwa bila kupewa nafasi ya kuongoza kama mama.
Kina mama wapewe nafasi na waendelee, kwa sababu hata wao wamesoma, na hii ni Kenya na iko na constitution na iko na kila kitu. Sisi tumeelimika.
Ninaona ya kwamba ni kufinyilia ama kugandamiza mtoto msichana ama mama katika jamii.
Hiyo ni kama kumkandamiza mwanamke. Na hata hivyo, wanawake lazima wapewe nafasi katika jamii ili waweze kuonyesha uwezo wao wa kuonyesha maendeleo katika jamii yetu.
Kaunti ya Kirinyaga tuko na Mama Waiguru, upande wa Homa Bay tuko na Gladys Wanga, upande wa Machakos tuko na Wavinya Ndeti, na hawa wote wameonyesha ukakamavu. Mama apewe nafasi.
Wamesisitiza haja ya gavana huyo kupewa nafasi atekeleze majukumu yake bila vitisho na kuondolewa kwenye uongozi.
MCAs wa Meru wanapaswa wanamsikiza gavana wao na kumpea nafasi ili hata yeye mwenyewe aweze kujitayarisha ama kuwa tayari kwa kazi ambayo ameteuliwa kufanya.
MCAs wanamsumbua bure, wampatie nafasi aweze kuendeleza jimbo la Meru kwa sababu wanapoteza wakati mwingi katika mizozo ambayo haina maana. Mama apewe nafasi.
Na tukiangazia masuala ya kitaifa ni kwamba Beatrice Askul Moe anakaribia kuwa mwanamke wa kwanza kutoka jamii ya Turkana kuhudumu kama waziri huku akisubiri idhini ya bunge. Hii leo kamati ya bunge ya uteuzi imehakiki uteuzi wa Moe kwa nafasi ya waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na maendeleo ya kikanda. Wakati wa kuhojiwa kwake, Moe alisema kuwa thamani yake ya utajiri ni shilingi milioni 100 ambayo kimsingi inajumuisha utajiri wa familia nzima. Iwapo ataidhinishwa uteuzi huo, basi itakuwa muhimu kwa wanawake katika eneo pana la Turkana, eneo ambalo hapo zamani lilikuwa na sifa ubabe dume. Moe aliwahi kuhudumu kama waziri wa kaunti ya Turkana chini ya aliyekuwa gavana Josphat Nanok. Moe ameahidi kutekeleza sera zitakazofaidi jamii katika maeneo yenye ukame huku akijitolea kushughulikia changamoto zinazokabili nyanda hizo.
Tell us your net worth.
It's 100 million.
100 million, which you said is family wealth.
It's for all of us.
It's for all of us.
I would also want to appreciate the mutual conversation we've had with the committee. And if Almighty God that began with me will give you favor to see me through in this, I'm telling you, committee, you will be writing history in this Kenya. You will be appointing the first Turkana woman since independence. So please be part of the history.
As we look forward to the possibility of writing that history, I want to constantly encourage you. You are not going to be a minister because you are Turkana. You are going to be a minister because if we find favor, your competence and your ability to serve each and every Kenyan from Vanga to Kibish, from Lamu to Malaba, everywhere in this country. And now you'll go beyond.
Okay.
You must contribute towards the integration of East Africa.
Na wakati huo huo, Dorcas Oduor ambaye ameteuliwa na Rais William Ruto kuwa mwanasheria mkuu amesema kuwa itakuwa wajibu wake kuzitathmini kwa makini kesi kabla ya kuziwasilisha mahakamani. Matamshi yake yanawadia wakati ambapo serikali imekuwa na hulka ya kupoteza kesi nyingi zilizowasilishwa mahakamani, ya hivi majuzi ikiwa rufaa iliyowasilishwa dhidi ya mswada wa fedha mwaka 2024. Oduor amesema hatua hiyo itasaidia kuepusha serikali kukumbwa na hasara kubwa zinazotokana na kupoteza kesi zinazowasilishwa mahakamani.
Public participation should be meaningful and impactful. As to what public participation should be is also a dicey area, and I think this is one area where we are testing our constitution. We have not come up with parameters of what is public participation. I think there is a need for a policy to give guideline or regulation on what public participation is. It might require a policy and then legislation, because I think Kenyans must be given an opportunity themselves to say what they want to see in terms of public participation.
Na katibu mkuu wa mifugo Jonathan Mueke ametetea mswada wa mifugo wa mwaka 2024 akisema ulibuniwa kwa manufaa ya wakulima ambao mara nyingi wanaathirika na uchumi wa nchi. Akizungumza alipokuwa akipeana chanjo ya wanyama katika kaunti ya Embu, Jonathan amesema kuwa mswada huu utasaidia wakulima kuweza kujua wale ambao wanatengeneza pembejeo na pia kuwalinda wao dhidi ya wanabiashara ambao wanawalaghai kila siku.
We want to protect our farmers to ensure that they get quality products, good breeds, good animal feed. And that is what the livestock bill aims to do, to make sure that we understand the manufacturers of animal feed, the people who are doing commercial breeding, so that our farmers can be protected and they get the best breeds to enable them to commercialize their livestock and inject money into their pockets at a good price by having good breeds and good feed for their animals.
Kupitia ile mradi ya kitaifa tunaita National Vaccination Program, ile ambaye itafanya chanjo ama vaccination kwa ng'ombe milioni 22 na mbuzi na kondoo milioni 50. Hii ni mradi mzuri zaidi, itahakikisha mifugo yetu itakuwa sawa na itakuwa mzuri ikienda kwa soko tupate ile bei ya hali ya juu.
Na tukienda moja kwa moja hadi kaunti ya Trans Nzoia ni kwamba serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imeshirikiana na kampuni moja ya Slovakia katika juhudi za kuimarisha kilimo katika kaunti hiyo. Akizungumza alipokutana na wawekezaji wa kampuni hiyo kupitia mtandao, gavana wa kaunti hiyo George Natembeya alitaja changamoto kuu inayowakumba wakulima wa eneo hilo kuwa bei ghali ya pembejeo za kilimo. Hata hivyo, gavana huyo alielezea matumaini kwamba changamoto za kilimo katika eneo hilo zitasuluhishwa ikiwa mpango kati ya serikali yake na kampuni ya Rokosan Organic Fertilizer kutoka Slovakia utafaulu. Kulingana na Natembeya, uzalishaji mahindi umepungua katika eneo hilo, hali inayotaja vimesababishwa na udongo usio na rutuba vya kutosha na viwango vya chini vya mbolea. Wakikaribisha ushirikiano huo, wawakilishi wa kampuni hiyo ya Rokosan, Marcele Laramendi na Sonia Solineski, walielezea nia ya ushirikiano zaidi katika kaunti hiyo. Walidokeza kuwa shehena iliyo na magunia 20 ya mbolea za kiasili tayari zimefika humu nchini ili kufanyiwa majaribio na serikali ya kaunti hiyo pamoja na wakulima. Tukirejea kaunti ya Murang'a ni kwamba Rais William Ruto leo Ijumaa amezindua mradi wa uunganishaji umeme wa Last Mile katika kijiji cha Kirungu mjini Kiriaini katika kaunti ya Murang'a. Mradi huu unalenga kuhakikisha kaya 15,000 katika eneo hilo zina umeme. Rais pia alizindua ujenzi wa barabara ya kilomita 20 ya Kiriaini hadi Mugeka ambayo inakusudia kurahisisha usafiri katika eneo bunge la Mathioya. Alifanya uzinduzi huo akiwa ameandamana na naibu wake Rigathi Gachagua na waziri wa nishati Opiyo Wandayi miongoni mwa maafisa wengine.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Ni taarifa unayozidi kusikiliza toka Radio Jangwani, kituo bora kaskazini mwa nchi kinachokutangazia kwa masafa ya 106.3 FM toka hapa mjini Marsabit. Na punga unyunyu ila nikirejea ni habari za kimataifa na pia kispoti.
Kokote uliko duniani, sikiliza habari za jimbo la Marsabit, ukanda, kitaifa na hata kimataifa kupitia app ya Radio Garden au wavuti wa www.radiojangwani.com.
Je, wajua?
Je, wajua kuwa viboko hawawezi kuogelea majini? Tunawaona kila wakati majini, lakini hawawezi kuogelea kabisa. Hii ni kwa sababu mifupa yao ni mikubwa na minene, hivyo kufanya iwe vigumu kwao kuelea majini.
Sasa wajua. Na kwenye rubaa za kimataifa ni kwamba shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema leo kuwa mafuriko nchini Sudan yamezuia usambazaji wa misaada katika maeneo mengi. Maeneo hayo ambayo tayari yamekabiliwa na njaa ni pamoja na kambi ya wakimbizi iliyoko kaskazini mwa Darfur. Katika taarifa yake, shirika hilo la Umoja wa Mataifa limesema takriban watu 11,000 nchini Sudan, ambao wengi wao wamekimbia makazi yao, wameathirika na mvua kubwa na mafuriko. Sehemu kubwa ya nchi hiyo imeingia kwenye mgogoro wa kibinadamu tangu kuzuka kwa vita zaidi ya mwaka mmoja uliopita kati ya jeshi la Sudan na kundi la wanamgambo la RSF. Baadhi ya maeneo yaliyokumbwa na mchafuko mbaya zaidi ni majimbo ya magharibi ya Darfur Kaskazini na Darfur yenyewe. Ripoti ya shirika la usalama wa chakula IPC iliyotolewa mwezi uliopita imeonyesha kuwa sehemu za Darfur Kaskazini, hasa kambi ya wakimbizi ya Zamzam, Inakabiliwa na hali mbaya zaidi ya njaa.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na kispoti ni kwamba bingwa wa Olimpiki katika mita 5000 Beatrice Chebet atawaongoza Margaret Chelimo na Lilian Kasait huku Kenya ikiwinda dhahabu ya kwanza ya mita 10,000 Ijumaa usiku jijini Paris, Ufaransa. Fainali hiyo itaanza dakika 3 kabla ya saa 4 usiku wa leo huku Kenya ikisaka dhahabu ya pili kwenye makala ya mwaka huu ya Olimpiki. Hata hivyo, upinzani kwa Kenya unatarajiwa kutoka kwa bingwa mtetezi Sifan Hassan wa Uholanzi na Wahabeshi Tsigie Gebreselama, Fotyen Tesfaye na Gudaf Tsegay. Kenya imenyakua nishani mbili za fedha katika historia ya Olimpiki kupitia kwa Sally Kipyego mwaka 2012 na Vivian Cheruiyot mwaka 2016. Na pia hapo kesho kutasakatwa mechi ya Community Shield, FA Community Shield, ambapo Manchester City watachuana na Manchester United saa 11 jioni hapo kesho.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na msikilizaji, kilicho na mwanzo sharti kiwe na mwisho. Natamatisha Shajara awamu ya saa 1 jioni. Langu jina John Bosco Nateleng.
Na hiyo imekuwa Shajara ya Radio Jangwani, baragumu ya faraja.